Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi hujachelewa kabisa. Cha kufanya bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa subscribe, na kisha baadaye itatokea kengele, iguse ili uweze kuwa mmoja wa wanafamilia wa chaneli hii. E bwana, Meddie Kagere aliyesajiliwa na Simba Sports Club kutoka nchini Kenya katika timu ile ya GorMahia ananyapiwa nyapiwa kwa karibu sana na TP Mazembe ya kutoka kule nchini Kongo. Lakini hadi sasa uongozi wa timu hiyo umeweza kutia ngumu kumuuza mchezaji huyo raia wa Rwanda ambaye TP Mazembe walitaka kutoa dola za Kimarekani 300,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 682 za Kitanzania kwenda kuitumikia klabu hiyo ya TP Mazembe ya DR Congo. TP Mazembe unaambiwa ilikuwa iko tayari kutoa dau hilo la usajili la mshahara wa dola za Kimarekani na mshahara wa dola za Kimarekani 10,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 20 kwa mwezi kwa mchezaji huyo wa Simba Sports Club ambaye kwa sasa tayari amekusha kutia nyavuni magoli matatu katika michuano ile ya kombe la katika michuano ile ya CAF Champions League. Lakini Simba wamekataa kata kata kutokana na jinsi mchezaji huyo anavyomtegemea nyota huyo, wakiamini iwapo watamuuza tu basi watakuwa katika wakati mgumu na kukosa mashabiki ambao walikuwa wakimpenda. Ikumbuke tu kuwa kipindi ananunuliwa mchezaji huyu, wapo mashabiki ama wapinzani ambao walidai kuwa mchezaji huyu ni mzee na hawezi kufanya lolote katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini mwekezaji wao Mohamed Mo, ambaye ndoto yake ni kuona klabu hiyo inafanya makubwa kabisa barani Afrika na kuwa klabu moja kubwa ya kutisha barani Afrika, hayupo tayari kumuuza mchezaji huyo, ambapo Mo au maarufu kama Mohamed Dewji anataka klabu yake hiyo ya Simba iweze kuchukua ubingwa wa Afrika, japo malengo ya mwaka huu ilikuwa ni kuingia katika hatua ile ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo tayari wamekwisha kufanikiwa katika hatua hiyo. TP Mazembe ambao wamefanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa wamepangwa katika kundi C, wanatarajiwa kukutana na Ismailia ya Misri katika michezo wa kwanza wa michuano hiyo mwezi Januari mwaka 2019. Meneja wa TP Mazembe John Karombo alisema kuwa walikuwa tayari kutoa dola 300,000 kwa ajili ya kumnasa Kagere ili aweze kusaidia timu yao katika michuano ya CAF Champions League, lakini uongozi wa Simba Sports Club uliweza kutia ngumu na kukataa kata kata kumuuza mchezaji huyo. Karombo anasema kuwa japokuwa tumefanikiwa kuingia katika hatua ya makundi, lakini safu yetu ya ushambuliaji haipo sawa. Ndio maana jicho letu likamtazama Kagere na tulikuwa tayari kwa gharama hizo. Kutokana na ubora wa kiwango chake, lakini Simba nao wameonekana ndio tegemeo lao kubwa. Tulianza kufanya mazungumzo na meneja wake Patrick Kagumba ambaye alikubali, lakini tulipoanza mazungumzo na Simba kulikuwa na ugumu sana na kuonekana hawapo tayari kumtoa Meddie Kagere, lakini hata leo wakikubali, sisi tuko tayari kumalizana naye, alisema meneja huyo. Karombo alisema kuwa wamemfuatilia Meddie Kagere kwa muda mrefu tangu akiwa katika timu ya GorMahia nchini Kenya alipokuwa akifanya vizuri, lakini alitaka kumsajili msimu uliopita, wakazidiwa maarifa na wekundu wa Msimbazi ambao nao waliweza kumnasa mapema kabisa mchezaji huyo kutoka nchini Kenya katika timu hiyo ya GorMahia akiwa akitokea katika nchi ile ya Rwanda. Anasema kuwa tulilenga katika ligi ya mabingwa, sasa tumemkosa mchezaji hodari ambaye tulimuinda kwa muda mrefu, lakini hata mwisho wa msimu tunaweza tena kufanya mchakato. Nina imani wakati huo tutafanikiwa, alisema meneja huyo wa TP Mazembe. Kwa upande wake Kagunga ambaye ni meneja wa Meddie Kagere alisema kuwa hana kipingamizi juu ya mchezaji wake huyo kwenda TP Mazembe iwapo watafikia makubaliano na Simba Sports Club. Yupo tayari kusimamia mikataba ya Meddie Kagere endapo mambo yatakwenda sawa. Unajua hii ni biashara, kila mmoja yupo na maslahi yake. Ukiangalia hiyo pesa dola 300,000 ambayo TP Mazembe wametaja ni kubwa, ambayo nina imani hata mchezaji yupo kazini kimaslahi.
Kama Simba taridhia na mimi sina tatizo lolote, alisema meneja wa Meddie Kagere. Meddie Kagere mwenyewe alisema kuwa japo yupo kazini anatafuta fedha, lakini kwa sasa anahitaji kwenda sambamba na timu yake ya Simba mpaka aone hatima yake ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Alisema kuwa unajua, kipindi cha nyuma niliacha GorMahia kabla haijamaliza msimu nikaja Simba. Lakini kwa sasa natamani kuona nikimaliza msimu na timu yangu hii ya Simba. Fedha zipo, ni ubora tu wa mchezaji ndio utakaokupa mafanikio. Wakati huo huo, mchezaji huyo ambaye alikosekana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Singida United ambapo Simba Sports Club iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ameamua kuwatoa hofu mashabiki wake juu ya hali yake ya kiafya. Kagere ambaye alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Nkana FC katika mchezo wa CAF Champions League amesema kuwa kwa sasa yupo vizuri, anaendelea vizuri na atarejea uwanjani muda wowote akipangwa na mwalimu Patrick Aussems. Kagere amesema ushindani ni mkubwa sana ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila mmoja anatafuta matokeo mazuri, hivyo wataendelea kupambana kutafuta matokeo. Anasema kuwa nilishindwa kuanza kucheza dhidi ya Singida United kwa kuwa bado sikuwa fiti kuanza kupambana, ila kwa sasa nipo vizuri, nipo tayari kwa ajili ya mapambano. Mashabiki natambua wanahitaji ushindi, ila tumefanikiwa kupata kutokana na wachezaji kucheza kwa kushirikiana. Bado kazi inaendelea ili kufikia malengo yetu, muhimu sapoti yao, alisema Meddie Kagere ambaye hadi sasa ameweza kufunga magoli 3 ya CAF Champions League wakati timu hiyo ikiendelea na michuano hiyo katika kundi C, na mwezi Januari itaanza mchakato mzima wa kucheza michuano hiyo ya CAF Champions League katika kundi D, ambapo mchezo wa kwanza utachezwa nyumbani Tanzania katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya JS Saoura ya Algeria katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wakicheza na Mtanzania Thomas Ulimwengu ambaye amesajiliwa hivi karibuni katika timu hiyo ya JS Saoura ya huko Algeria. Wakati huo huo, mchezaji mwingine kutoka ndani ya klabu hiyo ambao ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanaendelea kunyapiwa nyapiwa na timu nyingine ambazo zinahitaji wachezaji hao kwa ajili ya kwenda kuzisevu huko katika nchi zao. Mchezaji mwingine ambaye anahitajika katika klabu hiyo ni mchezaji wa kutumainiwa kabisa aliyekuwa mfungaji bora wa msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, si mwingine ni Mganda Emmanuel Okwi maarufu kama Emostin, ambaye anatakiwa na timu ya kutoka kule nchini Afrika Kusini, ambayo inadaiwa kuwa hadi sasa mabosi wa Simba Sports Club tayari wamekwisha kukubaliana kimsingi na watu kutoka huko Afrika Kusini katika timu hiyo ya Kaizer ambao wanamtaka kwa udi na uvumba mchezaji huyo hadi sasa. Hata hivyo, Emmanuel Okwi makali yake kiasi fulani hivi yanaonekana kama vile kwenye ligi kuu msimu huu yamepungua, lakini Okwi huwa hatabiriki. Unaweza kushangaa tu mara ameanza kutupia hat-trick. Hicho ni kipindi cha mpito tu kwa upande wake. Taarifa hizo zimeendelea kusambaa sana kuwa mchezaji huyo huenda akaondoka wakati Simba ikiwa inakabiliwa na michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbuke tu kuwa mkataba wa Emmanuel Okwi umebakiza muda mchache sana kuweza kumalizika, hivyo yuko huru kufanya mazungumzo na timu yoyote, na endapo Simba ataweza kumzuia mchezaji huyo Emmanuel Okwi asiondoke kuelekea huko nchini Afrika Kusini, atasubiri mkataba wake umalizike, basi aweze kuondoka bure, na Simba itakuwa imeingia hasara kwa kumwachia kuondoka bure, ambapo kwa sasa kama endapo ataamua kumwachia, ina maana watakuwa wamemuuza Emmanuel Okwi ambaye sasa itakuwa ni faida kwa upande wa Simba kwamba ameweza kusevu, ameweza kuwapa ubingwa na sasa wanashiriki michuano ya kimataifa barani Afrika ambapo wako katika hatua ya makundi ya CAF Champions League, na wakamuuza watapata fedha ambazo zitawasaidia kusajili wachezaji wengine. Wakati huo huo, taarifa zisizo rasmi zadai kuwa mchezaji mwingine kutoka ndani ya klabu ya Simba si mwingine bali ni Adam Salamba the Bull Striker kuwa anatakiwa na TP Mazembe kwa ajili ya kufanya majaribio kama ataweza kufuzu kuweza kuchezea timu hiyo ya TP Mazembe, na vile vile timu nyingine kutoka huko nchini Ubelgiji ikimhitaji kwa ajili ya kufanya majaribio takriban ya wiki 2 ili waweze kujua uwezo wake, waweze kumsajili aweze kuungana na Mbwana Samatta katika timu ya katika ligi ya Ubelgiji. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.